Mkubwa wa maadili wa biashara inayovunja utu na ustaarabu wa Mtanzania, biashara inayovunja utu na ustaarabu wa dada zetu na mama zetu. Watoto wetu wadogo wanaiona tabia hii. Tunaandaa kizazi cha hovyo kabisa. Halafu wanajamii mnayaona haya, mnayachekea. Mwisho wa siku mnataka lawama iwe ni kwa serikali. Nitumie nafasi hii kuwaambieni, swala la kulinda maadili ya jamii yetu ni jukumu la kila mmoja wetu. Huwa ninasikitika na kufedheheka pale ninapoona maeneo mengine yanajulikana kwa shughuli nzuri. Ukitaka ndizi, mahakama ya ndizi. Ukitaka kuku, Manzese. Ukitaka sijui mazao ya mboga mboga, Temeke Stereo. Halafu unasikia ukitaka nini, Riverside. Ovyo kabisa. Hatuwezi kujenga jamii ya namna hii. Na nisipokemea hadharani nitakuwa sijaitendea haki nafsi yangu. Mambo haya yanafedhehesha makuburi yetu, yanafedhehesha Riverside yetu. Tuyakatae kwa nguvu zetu zote mambo haya. Mkiyachekea mambo haya, mnaandaa jamii ya ajabu kabisa. Tumejipanga kuifikia nyumba moja baada ya nyingine ya watu ambao ndio wafadhili wakubwa wa hawa ambao wanavunja utu na ustaarabu wa kina mama na kina dada kwenye maeneo yetu. Wajibu wenu, tupeni taarifa. Najua wengine kusema hadharani hamwezi. Mwisho wa mkutano wangu ninawaachieni namba yangu ya simu ya moja kwa moja, nitumieni message na majina yao na maeneo wanayopatikana, ili tushughulike na nyumba hizi. Huu ndio mzizi wenyewe. Hizi nafasi tulizo nazo ni za kupita tu. Kuna siku tutahojiwa na kuulizwa, mlichukua jitihada gani kudhibiti maovu kwenye maeneo yenu, ama nanyi mlikuwa ni sehemu ya maovu hayo? Hatuwezi kujenga jamii ya namna hiyo. Mpende nitasema na msipende nitasema. Na nitumie nafasi hii kutoa onyo kwa baadhi ya wenzetu ambao wanatusaidia kwenye eneo la ulinzi shirikishi. Baadhi tunazo taarifa kwenye baadhi ya maeneo, hawa wachache wasiokuwa waaminifu ndio wanakuwa wa kwanza kuwa walinzi wa hawa kina dada na kuwapa taarifa pale ambapo jeshi la polisi linakuja kwa ajili ya operation. Tutoe onyo kali kwa watu wa namna hiyo.